Unafikiri kipindi hiki ambavyo Yanga iko moto sana ikakutana pap na watani wa jadi Simba, nini kitatokea hapa?
Yanga wana ubora katika muunganiko wa timu nzima kuanzia chini mpaka juu. Utaona kabisa Yanga wana muunganiko ambao ukiangalia Simba utaona quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini hawana muunganiko. Kwa kama ulivyouliza swali lako, wakikutana sasa hivi, mimi najua ya Simba anaweza kapasuka. Tena anaweza kapasuka sio chini ya goli 2. Tutakuwa nakumbuka kwenye ngao ya jamii ile Yanga walipata nafasi nyingi sana, pengine Simba angepigwa hata goli 3. Kwa hiyo hii hapa mfano akikutana sasa hivi na Simba, kwa Simba ambao nimeiona sasa hivi, I say Simba anaweza kapasuka sana.
Bwana Lugano Israel, mambo vipi bwana?
Poa, nakwaje mzee wangu?
Bwana safi sana, watu muhimu sana nyie bwana. Sasa bwana, na maswali kadhaa kuhusiana na mechi ya jana bwana.
Ndio.
Unajua jana kuna kipute kimepigwa pale.
Kabisa.
Sasa mechi ya Yanga na JKT Tanzania, watu wamekunywa goli 5 pale. Nini kinaipa confidence Yanga ya kufanya maajabu kama haya?
Kwanza kitu ambacho kinaisaidia mpaka Yanga mpaka dakika hii, nishai kusema huko nyuma kidogo kwamba kocha wa Yanga Miguel Gamondi amekuwa ni sababu pia Yanga kubakia hivi ilivyo. Lakini pia amekuwa na discipline sana jinsi ya kuwatumia wachezaji ambao wameendelea kutumika. Unajua kuna rotation ambayo anaifanya taratibu taratibu, yani kwamba huwezi kujua nani anaanza kucheza leo. Kuna baadhi ya mechi ambazo Mpia Mzingeli ambaye alifunga goli 2 jana, kuna mechi kadhaa alimweka benchi. Kuna mechi zingine alianza mtu mwingine. Amekuwa akifanya rotation kubwa ambazo zimekuwa zikisaidia Yanga kufanya vizuri. Lakini mafanikio makubwa ya Yanga ni kwamba kocha pia bado ni mgeni, bado ana michezo michache sana. Kila mchezaji ameona na nafasi ya kuonyesha kiwango chake, ana nafasi ya kuonyesha kwamba kocha una first 11, mimi naweza kaa sababu ya kuwa kwenye kikosi chako cha kwanza. Kumbuka kila mchezaji akipewa nafasi Yanga, kila mchezaji anatoa jasho na damu, anapambania timu. Kwa hiyo sababu ya JKT Tanzania jana kula kichapo cha goli 5-0 ni kwa sababu ya wachezaji wenyewe ambao wamekuwa na kutafuta, tuseme kutafuta, kujitafuta zaidi, kumuonyesha kocha kwamba tunaweza kufanya hiki kitu ambacho tunakifanya. Lakini kama nilivyosema kwamba kocha katika discipline, yani nidhamu ya ukocha ambao kaifanya, kamheshimu kocha ambaye alitangulia. Hapa namzungumzia Nasreddine Nabi. Amejaribu kutumia rhythm ambayo alikuwa ameiacha, mfumo ambao alikuwa ameuacha Nabi, ili aendelee kuona namna gani anaweza kaenda nao. Hata kama falsafa zake atakuwa anazibadilisha, basi atakuwa anazibadilisha taratibu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mpaka leo hii utaona jinsi ambavyo wachezaji wageni anavyowachip taratibu taratibu, wale wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi wanavyoingia. Yaani ni timu ambayo unaona kabisa bado ina muunganiko kwa sababu ya tabia za mwalimu ambazo ameingia nazo za kumheshimu mtangulizi wake, kuheshimu rotation ya wachezaji, lakini wachezaji wenyewe wamejiona kabisa wana nafasi ya kuweza kumuonyesha mwalimu kwamba bwana, mimi naweza kawa kwenye kikosi hiki.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba nguvu au maua tunampa nani kati ya kocha sasa au wachezaji wenyewe kwenye haya matokeo ambayo Yanga imeendelea kuyapata?
Mimi kwanza nampa maua kocha, kwa sababu kocha kama kaheshimu mfumo wa mara kwanza au tumie ule ule heshima kwanza maua, kama ulivyosema maua tunampa kwanza kocha Gamondi ambaye kaenda kuwaunganisha wachezaji. Ameheshimu. Unajua sometime kama wewe nimekuta kazini unafanya kazi kwenye kitengo fulani, mimi ni mgeni au wewe umeshatoka, lazima nianze kufuatilia huyu jamaa alifanikiwa kwenye kitu gani, na hususani kwa mtu aliyefanikiwa lazima unaanza kusema aliyefanikiwa kwa kitu gani, na kama ulifeli nitaanza kuangalia ulifeli kwenye kitu gani. Ngaje kwenye kufeli itabidi uanze kuleta vitu vipya. Pia kuna changamoto kwa mtu aliyefanikiwa, anakupa njia rahisi. Huyu jamaa alikuwa karibu na watu, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya hivi, anajituma hivi na hivi, ni rahisi mimi kupita kwenye njia hiyo. Kwa hiyo amefanya heshima hiyo ya kuheshimu kile kitu ambacho mtangulizi wake alikifanya. Lakini kama itoshi, tukitoka kuyachukua maua kwa kocha, kumpa kocha, tunachukua pia maua kwa wachezaji. Wachezaji kila mmoja bwana, ukimwona mchezaji anapoingia uwanjani unaona kabisa anaenda kukuonyesha kitu.
Yeah. Okay, safi sana. Sasa tayari tumeona Yanga inazidi kufanya maajabu kila siku. Sasa unafikiri huu utaratibu wa vichapo vya magoli matano matano, unafikiri utakuwa ni utaratibu uendelevu au jamaa pia wanabahatisha tu?
Utaratibu ambao nauona sasa hivi ni utaratibu ambao unaweza ukaendelea. Mechi ambazo zimepita Yanga amecheza nao, kwanza ni mechi kati ya KMC na JKT Tanzania. Wote amekula hamsa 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 sitano hamsa hamsa. Kwa hiyo hiyo hamsa unaanza kuivalue team. Pengine mtu anaweza kawa ameona kwamba KMC pengine alikuwa ni wana udhaifu mkubwa kwenye defense yao na kujipanga na kujua kariba ya timu kama Yanga unacheza nao vipi. Lakini KMC walivyopigwa imekuja tena kwa JKT Tanzania nao wamepigwa. Unakuja kuangalia kwa nini amepigwa. Unajua timu hizi za madaraja ya kati, unapocheza na daraja kubwa kama Yanga lazima uanze kwanza, kabla hujakutana nayo uanze kuiheshimu. Ujue mpango kazi wa Yanga siku zote wanatumia nini, si ndio? JKT Tanzania waliwaheshimu Yanga kwenye ule mchezo. Kweli walikuwa wanacheza chini na kwa umakini sana, pasi za nyuma wanaanza kuprocess kuanzia nyuma, lakini kitu ambacho kiliwaangusha kwa ukubwa kabisa JKT Tanzania ilikuwa ni washambuliaji. Unajua washambuliaji kama hamna effect, amwafanyi mabeki wale washambuliaji, mabeki ambao wanapanda na kushuka, kariba ya wachezaji kama yao wa Yanga, kariba kama beki wa kushoto wa Yanga pia Nixon na nani Nixon anaitwa beki wa kushoto wa Yanga of course. Wale mabeki wa Yanga walikuwa wanaenda kushambulia kuongeza namba ya wachezaji mbele, ni kwa sababu ya udhaifu wa Sabilo mchezaji wa JKT Tanzania, udhaifu wa Hassan Dilunga ambao wakipewa mipira walikuwa hawawezi kukaa na mipira. Kwa hawakuonyesha uhatari wowote dakika 15 zote za mwanzo. Ikaja dakika 15 zingine, manake nusu saa nzima hawakuonyesha chochote. Wale wachezaji kwa maana Kibabage pamoja na Yao Yao, Kibabage kwenye upande wa kushoto na Yao Yao upande wa kulia, wakaanza kuona kwamba hawa watu tukienda kushambulia hawana madhara. Kwa hiyo wakawaruhusu sasa Kibabage aanze kwenda mbele na Yao Yao aenda kwenda mbele kuongeza namba ya washambuliaji. Kwa hiyo tulikuwa tunajikuta upande wa Yanga wanakuwa wachezaji wengi mbele kwa sababu hawana hofu na wale watu ambao wako nyuma, kwa sababu wakiwa na mipira hawana, yani hawezi kuonyesha yani utisho wote kwamba wawabakize wao waendelee kubaki kule nyuma. Kwa hiyo liwakosi hivyo kwa maana JKT Tanzania. Sasa vichapo vya goli 5-5 hizi vitaendelea kama timu hizi za madaraja ya kati zitashindwa kuiheshimu timu za kaliba kama Yanga. Kwa maana ya kwamba kuheshimu, kuzipa zile nafasi. Yanga kuna nafasi nyingi wamezipata za kufunga, si ndio? JKT Tanzania kwenye kipindi cha kwanza walizuia yale magepu yote ya kufunga. Yanga walipata shida sana kipindi cha kwanza mpaka kupata mpira wa kutengwa ambao ukapigwa na Aziz Ki. Lakini kipindi cha pili wakashindwa kuja na game plan ambayo sasa nadhani iliwapa shida kwa sababu walikuwa na jukumu la kusawazisha, lakini ya kulinda lengine wasifungwe. Wakajikuta wameingia kwenye majukumu ya kutaka kusawazisha, matundu mengi wakawa yanaacha ambayo Yanga kaanza kuyapita kwenye yale matundu. Umenielewa? Na hata mabadiliko ambayo walibadilisha hayakuweza kuleta mabadiliko makubwa kwa sababu kubwa Yanga wakaendelea kuwa bora mara baada ya kufunga wakaongeza tempa, yani kwa maana ya nguvu nyingi ya kuweza kushambulia. Shida kubwa ni hizi timu za kati ili zisipate vichapo lazima waheshimu Yanga, lakini pia mbele kuwepo na watu kwa maana wao wana uwezo wa kwenda kupeleka mashambulizi mbele ili Yanga wasio comfortable kwenda, yani kwa maana mabeki wale wa pembeni, mabeki wa kushoto na kulia kwenda kushambulia, wala naongeza namba ya ushambuliaji. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kimewagharimu sana JKT Tanzania, lakini pia kiwagharimu pia KMC kwenye mchezo wao.
Okay. Unafikiri kipindi hiki ambavyo Yanga iko moto sana ikakutana pap na watani wa jadi Simba, nini kitatokea hapa mzee?
Ya, kwa picha ya kawaida mimi naweza nikaiona kwamba Simba wanaweza kupata wakati mgumu sana kwa sababu nikirejea kwenye mechi za kombe la kwenye ngao ya jamii, takuwa nakumbuka Simba kwenye ule mchezo walipata shida sana. Yanga ndio walikuwa na umiliki mkubwa sana wa mchezo ule. Na sasa Yanga wanaonekana bado ile hali bado wanao ya ule umoto ambao wako nao, umenielewa? Kwa mimi naona Simba wanaweza kupata changamoto kubwa sana kwa sababu Yanga wana ubora katika muunganiko wa timu nzima kuanzia chini mpaka juu. Utaona kabisa Yanga wana muunganiko ambao ukiangalia Simba utaona quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini hawana muunganiko. Kwa kama ulivyouliza swali lako, wakikutana sasa hivi mimi najua ya Simba anaweza kapasuka. Tena anaweza kapasuka sio chini ya goli 2. Tutakuwa nakumbuka kwenye ngao ya jamii ile Yanga walipata nafasi nyingi sana, pengine Simba angepigwa hata goli 3. Kwa hiyo hii hapa mfano akikutana sasa hivi na Simba, kwa Simba ambao nimeiona sasa hivi, aise Simba anaweza kapasuka sana.
Moto unaweza ukawaka.
Anaweza kapasuka sana.
Okay. Max Mpia Amewaka sana, moto unawaka kweli kweli. Unamuonaje mpaka mwisho wa hii project nzima? Unamuonaje Max?
Mpaka huu msimu kwa msimu huu yule jamaa kwanza, kwenye swala la usajili mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuposti. Hata ukiingia kwenye posti zote atoe mtu mwingine yoyote aseme posti ya kwanza kuzungumzia tetesi ya Maxi Mpia kuja Tanzania alikuwa ni nani? Mimi ndo nilitoa tetesi mapema kabisa kwa bwana, kuna mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli. Nikamuunganisha na mchezaji mwingine ambaye yeye hakufanikiwa pia kujiunga na kujiunga kwenye ligi ya Tanzania. Nikasema yule ni mchezaji mzuri na mfumo ambao anaucheza kwa Tanzania inawezekana akakliki vizuri. Ninavyomuona mpaka msimu unapoisha, kwa jinsi Yanga inavyocheza sasa, jamaa ataenda kufanya mambo makubwa sana. Inawezekana akawa na magoli mengi kushinda hata washambuliaji wakati ambao tunawategemea. Yeye anacheza kwa nafasi za viungo, pembeni, katikati, huwa sometimes anazunguka maeneo yote ya Yanga, lakini kwa jinsi ambavyo anacheza na jinsi ambavyo ameonyesha kiwango, yule jamaa ana tanki mzee. Kocha mpaka kumwambia wewe unazunguka maeneo yote, yani maana yake ana tanki. Namuona atakuwa sehemu nzuri sana, na inawezekana pia Yanga wakawa na advantage kubwa ya kuwa na magoli mengi kutoka kwa mtu ambaye sio mfungaji wa moja kwa moja, kwa maana namba 9, akatoka katika sehemu ambazo ni wachezaji wa pembeni, kwa sababu Yanga mpaka dakika hii ukiangalia waliofunga sio wale ambao ni namba 9 tu. Beki kafunga, kiungo kafunga, winga kafunga, beki wa kushoto kafunga. Yani kwa hiyo, lakini ukimwangalia Nzengeli ni mtu ambaye huwa anaingia sana kwenye box. Kwa unamuona mwisho wa msimu inawezekana akawa moja kati ya wafungaji bora ndani ya msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Asante sana Lugano Israel.
Bwana, nashukuru sana.